Hii ni Maisha Kamili,
Twakufungulia Biblia.
uyaone maisha. Karibu tena katika mwendelezo wa somo la wiki hii, wiki ya tatu katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia.
Hadithi kubwa, hadithi kubwa, hadithi kubwa, utangulizi wa injili hii ya Yohana.
Hadithi kubwa. Yohana akizidi kututhibitishia kuwa Yesu ndiye Kristo, ndiye Masihi Mkombozi.
Ndio Masihi mkombozi wa ulimwengu.
Fungu letu la
Twende, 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 twende.
hapo mwanzo, naye neno, naye neno, naye neno lili Mungu.
Kulikuwako neno, alikuwako kwa Mungu. Malizia. Alikuwa Mungu.
Tunaendelea kukariri, tunaendelea kukariri, lazima likae, lazima likae, turudie mpaka likae.
Lazima likae. Turudie, rudie mpaka likae. Amina.
Na jana tulienda kuona, tuliona somo zuri sana kuhusiana na namna gani ile neno lilivyofanyika mwili, na Yohana akashuhudia kwamba likakaa, likakaa, wakauona likakambika, na wakaona
Neno mwili likakaa, likakambika kati yetu, likaingia mtaani kwetu.
na wakaona limejaa nini?
Neema na kweli.
Sasa leo tunaenda kuangalia kitu kimoja, kusikia au kutosikia lile neno.
Au kutosikia neno.
Naam,
Tuombe tu kabisa.
tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa baraka zako.
Asante Baba.
Asante kwa neno hili. Kumbe lilikuja likakaa kwetu na tukaliona likawa na utukufu na lina habari njema, limejaa neema na kweli.
Na kweli.
Sasa na sisi tunataka tuone, tunataka tuone kweli, tuthibitishie, tuthibitishie, tufungue macho yetu tuweze kuona. Zidi kutuvuvia katika mioyo yetu. Asante kwa sababu umeahidi kwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
1:9-13. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Uwezo. Hiyo umesoma 1 fungu la 9.
1:9-13.
Haleluya, haleluya, haleluya. Umemaliza.
Bado aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Wa kufanyika watoto wa Mungu. Na eneo alifanyika mwili, akakaa kwetu. Kwetu. Sasa kwetu alikuja kwa walio wake kwetu, lakini walio wake wa kwao hawakumpokea.
Kumpokea.
Alikuja kama, alikuja kujaje kwanza? Kama nuru.
Kama nuru
Anasema yeye ndiyo
amtiaye nuru.
mtu nuru. Kila mtu anayekuja duniani Mungu anatua nuru na huyu Yesu. Mahali pengine anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Alikuja kwa walio wake. Mimi naomba tuanzie hapo pogesi. Yaani wewe mtu unamsubiria stendi Magufuli anatoka tuseme Mbeya, rafiki yako au ndio mchumba wa kwako, na anakuja kwako. Anapokuja unampokea umpokee?
Unampokea kwa bashasha
Sasa hii inakuwaje? Anasema alikuja kwa walio wake hawakumpokea.
na kumpokea.
Hebu piga picha, kulikuwa kuna nini hapa? Kuna mtafaruku. Swala lilikuwa ni timing, alikuja muda tofauti. Yani issue ni nini?
Mimi ni utambuzi, kujua kwamba hii kweli ndio yeye mwenyewe au vipi, hawana uhakika.
Utambuzi ndio yeye mwenyewe au vipi? Lakini mbona wengine wanasema tuliuona utukufu wake? Hawa unaonaje hawakuona? Nani wa kwao?
Na ni wa kwao.
Hapo ni kizungumkuti. Lakini hiki kizungumkuti nikisoma baadaye katika sura ya 3, Yesu anakitengua. 19, 3:19. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Oh.
Sasa hapa ndio tuanze kupata picha vizuri. Tunaposema neno inamaanisha tunasema nuru.
Sawa sawa.
Tunaposema giza, tunaposema ulimwengu inamaanisha giza.
Giza.
Sawa sawa.
Aha, imepata, turudie tena. Tunaposema neno tunamaanisha nuru.
Neno tunamaanisha nuru. Tunaposema ulimwengu tunamaanisha giza.
Ulimwengu uko gizani. Nuru inang'aa gizani.
Nuru inang'aa gizani.
Sasa kuna wanaopenda giza. Hakuna mtu ambaye hajafanya maovu. Naomba niseme hivyo. Lakini kuna watu wanaopenda kufanya maovu na wengine wanachukia, wanasema uje Yesu, ahadi Mungu ulituahidia mkombozi, tuletee tumuone. Yohana sura ya 4 kwenye kile kisa cha Msamaria anasema tunajua Mwokozi wa ulimwengu, wokovu na Yesu akasema wokovu unatoka kwa Wayahudi, na akasema tunajua Masihi mkombozi wa ulimwengu anakuja. Aha, kwa hiyo sasa ulimwenguni hapa hao watu walikuwa wanasubiri Masihi, walikuwa wanasubiri Yesu Kristo aje, au wanasubiri nuru, wote wako gizani. Lakini makundi yako hayo mawili, wanaopenda giza kama wewe unapenda giza?
Hapana. Inatisha.
Wewe ndio ninyi ndio mnaowashaga taa wakati wa kulala.
Hapana.
Mtu mmoja anasema mimi bwana washa taa bwana, mimi giza hapana, mimi giza sipendi.
Hawezi kulala na giza.
Sasa kuna watu wanaopenda giza, anasema naomba uzime taa, mimi siwezi kupata usingizi kwa siku hii. Sasa achana na hiyo maana. Yesu anazungumzia maana nyingine. Giza maovu. Kuna watu ambao wanapenda maovu, na maovu mara nyingi yanafanyika kwenye kificho, gizani, mtu sione. Unafiki wako usionekane.
Sawa sawa.
Au maovu yako usionekane. Kwa hiyo unafanya kificho, giza.
Kificho, gizani.
Sasa wengine wanafanya, wanapenda.
Kwenye mwanga. Wazi wazi.
Yani wanapenda hiyo giza. Ya maovu anapenda.
Anaipenda.
Na hilo giza anapenda.
Anapenda.
Zima taa, zima taa.
Yeye endelee kufanya maovu.
Ili wafanye mazuri. Kwa hiyo walipoona nuru imekuja, anasema wakaikimbia ili isije ikawafichua. Wakaikataa. Nuru imekuja ili ifichue maovu, waachane na maovu, waingie kwenye uzima, maana maovu yanapeleka mautini. Hebu zungumzia habari ya giza, giza la maovu. Hebu umeshapata picha ya giza la maovu likoje?
Linatisha.
Haitishi. Naomba nikwambie, giza la maovu halitishi.
Giza la maovu halitishi.
Unadhani watu wanaofanya wanakunywa, samani sio wote wanaokunywa bia ni waovu, samani, lakini watu ushaona baa zina mwanga mkali sana na kuwa dim dim kidogo, zinazima zima kidogo.
Zinazima.
Kama kuna mke wa mtu pale, lazima sitirike kidogo. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Yaani wanapenda, yaani sio kama eti kitu kinachukiza. Kwa kuwa vile wanavyovifanya kule gizani wanavipenda.
Kubaliana navyo.
Kwa hiyo sasa eti mwanga ukaja pwa, kufunika sema zima taa. Ndivyo ilivyo, si ndivyo?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa anasema katika Yesu alipokuja, neno alipofanyika mwili akaja kwetu kuja kuokoa watu kutoka maovuni, gizani, ilibidi katika kuangaza ule utukufu wake, neema na kweli.
Neema na kweli.
Ile neema na kweli, kweli inauma yumi.
Inauma.
Na hasa kama ule uongo unaupenda. Neema ni kitu kizuri. Lakini kama upendi kweli, napo neema haikusaidii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anasema watu wakapenda maovu, wakapenda dhuluma. Dhuluma of course ni nzuri sana, naomba nikwambie dhuluma. Wizi, wizi. Wizi wa kula hela zaka, wizi wa kula zaka, wizi wa kula nani, kama umepewa mamlaka, kama umepewa mamlaka pale afu unadhulumu watu, unatumia mamlaka vizuri.
Katika giza. Rushwa pia.
Ni raha, watu wanaomba wachaguliwe tena bwana. Ulishaona dikteta anatoka hivi hivi.
Kwa nguvu
Kwa hiyo naomba nikwambie maovu ni matamu. Giza ni zuri ukilipenda. Wewe zungumzia habari ya kupenda. Lakini tunazungumzia kitu waliompokea ambao aliwapa uwezo wa kufanyika mwili. Ni watu ambao walikuwa gizani lakini wanasema Mungu, mimi nimechoka na uchawi, nimechoka na uzinzi, nimechoka. Mwanamke Msamaria, mnakumbuka pale? Nipe maji. Yesu amekutoka kumwambia hata mwanaume ulionaye hapa ni watano. Akasema nipe. Huyu ni Masihi. Huyu ndio tulikuwa tunamsubiria. Na akaondoka ni mwinjilisti. Sasa hawa ndio watoto wa Mungu hawa, ambao wanapewa uwezo kwa sababu wanapokea neema, wanapokea nuru, wanapokea kweli inayofichua maovu. Alipoambiwa hata uliye naye, Yohana sura ya 4, hata mwanaume uliye naye sio wako, na watano tayari na siamini kwamba walikuwa wamekufa.
Hapana.
Kila mmoja alikuwa anakufa. Alikuwa anachika chika. Sasa na anasema hata huyo nao sio wako. Na alipoambiwa ukweli huo alikimbia jumla. Ndio kwanza alienda alisahau mtungi wake, akaenda kuwaita watu, jamani nimekutana, huyu si Masihi, huyu si Masihi. Kwa hiyo Bwana, nuru inang'aa, inamwangaza kila mtu, Wanaopenda dhambi na wasiopenda dhambi, japo wote ni watenda dhambi.
Kila mtu.
Hawa wanaotenda dhambi lakini hawapendi dhambi, wanataka nuru, wanaikimbilia nuru ikija. Ukishaona mtu kanisani ni kama mama mkwe, ni baba mkwe. Yaani bora afungulie YouTube channel zingine, muziki na nini na nini, lakini sio watu ambao wanazungumza kweli. Wanagusa dhambi zake. Huyo ana hatari ya kupotea. Lakini wale ambao wanasema kuna nuru hapa, ngoja nifuatilie. Kuna ujumbe hapa, ngoja nifuatilie. Hawa ndio wanaofanyika watoto wa Mungu. Kusikia au kutosikia Neno linaongea.
Au neno.
Mungu anaongea katika mwanawe. Kuna kusikia
na kutokusikia.
Mungu anaangaza katika mwanawe. Kuna kumulikwa. Sasa kuna mawili sasa. Ubakie kwenye nuru, uachane na maovu, au kimbie nuru uendelee na maovu. Huo ndio uchaguzi. Na naamini tunapomaliza siku ya leo tutahitaji Mungu atusaidie, maana hata sisi tunaweza kusema sisi, mimi Mkristo bwana, mimi nishatoka huko tayari bwana, mimi siko maovuni. Wewe, ile nuru bado inamtia mtu, kila mtu nuru. Hata uwe muumini usio muumini, lazima utembee nuruni, lazima yeye ni nuru ya ulimwengu. Na kutembea ile nuru inaongezeka mpaka mchana mkamilifu. Kwa lugha nyingine, una mambo ambayo unahitaji kumsogelea Yesu, mkimbilie Yesu ili azidi kuyaangazia. Pale unapohisi kwamba mimi inatosha, mimi wala sihitaji maombi tena zaidi, neno zaidi, nini na nini, inamaanisha una mambo wewe. Unasema imetosha. Haya niliyofahamu hapo nimetosha. Ushaona Mkristo yule anasema yaani kuna mengine tena. Wakati yule anayependa anasema Mungu niambie lingine nifanye mapenzi yako. Kwa hiyo watoto wa Mungu wanaompokea Yesu, fursa ni hii, mimi naamini, ya kusogelea neno, kulisikia. Kama Mariamu tutamkuta baadaye huko, ambaye anakaa miguuni pake ili aweze kulisikia neno.
Asante sana mchungaji kwa maelezo mazuri sana haya. Uchaguzi ni wetu. Mimi nimechagua kusikia.
Umechagua?
Nimechagua kusikia neno.
Amen.
Nimechagua kusikia neno.
Basi uchaguzi unabaki kwako mtazamaji, msikilizaji, na hii sio show, hii sio show. Hii ni wakati wa kukutana na nuru na kufanya uchaguzi. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa umetupatia tena nafasi ya kukutana na neno lako.
Amina.
Kila mmoja unasema naye kwa namna yake. Kila mmoja anakusikia kivyake. Tunaomba tu Roho wako akutusaidie kutafsiri neno hili kivyako.
Amina.
Ili Baba tusilikimbie neno, tusikimbie tafsiri sahihi inayodhihirisha neema yako na kweli yako inayookoa. Tukakumbatia uongo, udanganyifu wa dhambi na tukapotea. Baba, asante kwa neno lako hili na Roho wako unaitupatia kutembea katika nuru hii. Turudishe tena tunaporudi kesho kwa wakati mwingine kama huu na chakula kama hiki. Kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Hii ni Maisha Kamili, tunafungulia Biblia
uyaone maisha.
Karibu tena kesho. Kesho tena tuna somo jingine zuri zuri sana.
Kuamini au kutoamini?
Kutokuamini?
Okay. Kuamini.
Kuamini. Kwenda kuamini. Kuamini au kutokuamini?
Hilo neno kubwa sana hilo. Kuamini.
Kuamini.
Tutarudi.
Tutarudi kuona.
Tutarudi.
Usisahau kusubscribe pia, kushare pia na wengine wazidi kuona maneno mazuri haya. Tuzidi kuyafungua Biblia katika kitabu cha Yohana katika robo hii. Mimi ni mwenyeji wako Arnold Rubinza nikishirikiana na Mchungaji Enos Mwakalindile, nikukaribishe tena wakati kama huu, saa kama huu tena siku ya kesho.
Karibu sana. Karibu.